Olunga, hongera kwa ushindi na hongera kwa kuibuka mchezaji bora wa mechi.
Asante, nashukuru sana.
Olunga, mmepata matokeo ya 3-2 dhidi ya Tanzania, majirani zenu, lakini kwa bahati mbaya mlikuwa mnaruhusu sana, mnafunga mnaruhusu, mnafunga mnaruhusu. Shida mnafikiri ilikuwa wapi kwa upande wenu?
I think shida yetu sana ilikuwa ni concentration. Manake ukiangalia bao zenye tumefungwa dakika 5 za kwanza na dakika 5 za mwisho katika kipindi cha kwanza. Na hiyo ni kitu ambacho si vizuri, kwa manake hata game ya Algeria pia tulifungwa dakika 5 za mwisho za kipindi cha kwanza. Kwa hivyo nafikiri lack of concentration kidogo ilichangia pakubwa, lakini Tanzania wamecheza vizuri sana, wameonyesha mchezo mzuri sana, na pia ni wapinzani, unajua wamekuwa ni wapinzani wazuri sana, lakini ndio hivyo mpira, kuna mshindi unajua, na tunawashukuru sana pia wenzetu.
Kocha aliwaambia nini wakati wa mapumziko?
Alituambia tu lazima hii kipindi cha pili tujikaze na kila mchezaji ajitolee, maanake ilikuwa ni 45 minutes zile ambazo zilikuwa zinaenda kutuonyesha mwelekeo, unajua, na tulikuwa nyuma na tungeweza tena kuendelea kukaa nyuma, tungeendelea kila mtu ajaribu kutafuta bao, na tulijaribu na mwishowe tukapata. Tunamshukuru tu pia Mungu.
Unadhani sehemu gani ilikuwa dhaifu kwa Taifa Stars ikapelekea mpate ushindi?
Naweza sema tu Taifa Stars walikuwa wazuri, lakini naweza sema ilifika mahali walikuwa wamechoka, kwa sababu niliona, unajua pia hewa ilikuwa nzito pia, na naweza sema walicheza vizuri as a unit, lakini ule uchovu nafikiri wali sit back wakadefend sana, na unajua ukiendelea kudefend sana una invite pressure, na uki invite pressure inakuwa ni rahisi sana ukaweza kutoboka kule nyuma, na nafikiri hiyo ndio ilikuwa ni tatizo sana, maanake ukiangalia first half walikuwa wanatu attack after attack na walipata mabao mawili, lakini ukiangalia second half hawakuwa na majaribu sana, maanake walikuwa wanazuia hiyo 2-1, lakini unajua kwa mpira pia the best way to defend is to attack.
Mnaenda kucheza dhidi ya Senegal ambao kimsingi wao na nyie mko sawa kwa point na kila mmoja ana nafasi. Ule mchezo utakuwa kama fainali. Mnaenda kutafuta point au ushindi? Mnaenda kutafuta point moja, suluhu mtegemea best loser au ushindi?
Hatunaenda kutafuta ushindi, maanake ukiangalia Senegal na wapinzani wazuri, hatuwezi sema ati tunaenda kuwa underrate, lakini ukiangalia huu ni mchezo na ni mpira na mpira inadunda, unajua. Tutaenda pale tutajikaza. Mchezo wa leo ulikuwa kama fainali, wajua, maanake tulicheza na Tanzania, ilikuwa ni kila mtu anang'ang'ania point 3, umekuwa kama fainali. Senegal vivyo hivyo itakuwa fainali, so tutaendelea kujikaza na tutaendelea tu kujituma.